Bwana wanangu wa makala simulizi, aisemi ngoja niwashtakie kitu kimoja kwanza. Unajua sauti yangu leo inagoma kabisa kwamba tusipige stori zetu hapa. Sauti yangu inakataa. Kila nikitaka kuongea inakataa. Sasa sijui kwa nini. Inanikataza kabisa. Naiambia sauti nataka niongee na washikaji zangu hapa wa makala simulizi, inagoma. Inakataa, inanitaka mimi nisiongee na nyinyi. Labda tu hii sauti haijajua jinsi gani mimi nawakubali. Sasa ngoja tuilazimishe hivyo hivyo, lakini tuongee. Au mnasemaje? Lakini kama mkiona kama vipi bwana, mnaweza mkaniambia kabisa kwamba nisiendelee. Lakini kama mkiniambia basi itabidi niache kwanza mpaka pale sauti yangu itakapokuja kukaa vizuri. Basi nitaacha, lakini kama mkiniruhusu basi mimi nitaendelea na simulizi yetu. Bwana, lakini kwa sababu hamjaniruhusu kunikataza, basi inabidi tuendelee na sehemu ya pili ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Dakika Moja Tu Mama. Ni sehemu ya pili muhimu sana na ni simulizi tamu kabisa. Hebu naomba ungana na mimi ndani ya makala simulizi na wewe unipe sikio lako ili tuweze kwenda pamoja. Karibuni sana. Bwana, unakumbuka kwamba katika sehemu ya kwanza tulisha mahali ambapo mama yake na Stella tayari alikuwa amekaribisha mgeni pale nyumbani. Tuliona kwamba mgeni yule alikuwa ni mkaka, kwa maana kwamba mgeni yule alikuwa ni wa kiume. Ilikuwa ni mida ya jioni na dada yake Stella yeye Ina hakuwepo pale nyumbani. Alikuwa tayari ameshatoka kwenda kwenye misele yake kama kawaida yake, kama unavyojua. Sasa mama yake Stella anamwambia Stella, kikao hiki hapa bwana, hiki kikao kinakuhusu wewe. Huyu kaka amekuja hapa lakini jambo lenyewe linakuhusu wewe. Na kufikia pale hatukujua kwamba kikao kilikuwa kinaendaje na mambo mengine kama yale nini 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 over. So tuko hapa katika sehemu ya pili ili tuweze kuangalia ama kuangazia kilichoendelea baada ya pale. Karibuni zaidi. Basi mimi nilikuja pale nikakaa pale pale sebuleni mahali ambapo mama alipokuwa amekaa na yule kaka. Nilisikia maongezi yakiwa yanaanza wakati huo tukiwa tunaendelea kuvuta subira ili kwamba dada yangu Ina aweze kufika. Nilimsikia mama akiendelea kuongea na yule kaka. Haya, lakini kijana wangu, kule baba yako yeye anasemaje? Ukweli ni kwamba baba yangu yeye hana shida yoyote. Ameniambia tu kwamba anakuamini kwamba kila jambo litakuwa salama. Kwa hiyo kwa baba hamna shida, kama ambavyo mlivyoongea ndivyo hivyo hivyo ambavyo hata yeye ameniambia kwamba la msingi ni mimi niweze kufika huku. Kwa kweli hilo halina shida kabisa. Unafikiri Temba? Temba bwana, hilo halina shida kabisa kabisa. Nilikuwa na mimi nasubiri kama na wewe utazembea, basi hapo nijue kwamba kwa kweli na wewe umeamua kuzembea. Unajua mimi naamini sana, namwamini sana binti yangu. Namwamini kabisa, yani safi kabisa. Wewe mwenyewe utaona. Na mimi mama nakuamini sana. Na ndio maana baba alivyonielekeza kuhusu kuja huku, sikutaka hata kukubisha hata kidogo. Msikilizaji, kwa mujibu wa maongezi yale pale ya mama pamoja na yule kaka, nilipata kugundua kwamba yule kaka anaitwa Temba. Temba ndilo jina lake kutokana na jinsi ambavyo mama alivyokuwa anaongea na yeye. Mpaka kufikia pale nilikuwa bado sijaupata mwanga vizuri, lakini nilikuwa nina asilimia zaidi ya 50 kwamba ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinakwenda kuongelewa pale. Nilimwona mama wakati akiwa amekaa pale akiendelea kuminya simu yake kuonyesha kwamba alikuwa anatuma message.
Na wakati maongezi yale yakiwa yanaendelea kidogo, dada Ina nilimuona akiletwa na pikipiki pale nyumbani. Aliletwa mpaka pale mlangoni na dada alishuka na kumlipa yule bodaboda. Hatimaye dada aliingia ndani. Wakati huo muda ulikuwa umeenda zaidi, karibu jua linazama. Pale tulianza maongezi ambayo kiukweli mimi nilikuwa ni mgeni katika maongezi yale, nikiwa sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mama yangu alianza kuongea baada ya kukuta kwamba dada Ina amekuja pale. Mama akaanza kuongea. Mwanangu Temba, sina sababu ya kukutambulisha binti yangu kwa sababu ninajua kabisa kwamba binti yangu unamfahamu. Ndio mama. Sasa kwa sababu hakuna jambo lingine ambalo tunapaswa kuongea zaidi sana ni kwamba tumjulishe na yeye ajue ni nini ambacho kilichokuleta hapa. Sawa mama. Stella, huyu kaka amekuja hapa nyumbani. Ni kaka mustaarabu na amekuja hapa nyumbani kwa ajili yako wewe. Nilibaki nikiwa nimemwangalia mama yangu wakati anaongea. Nikawa nimemtazama kwa makini. Mama yangu aliendelea kuongea akisema, mbona umenikodolea macho sana? Kitu gani ambacho hujaelewa hapo? Hapana mama, sio kwamba nimekodolea macho, lakini nakusikiliza ili nijue unaongea yaani unamaanisha nini? Temba. Unasikia Temba kijana wangu? Unaona? Bado kabisa hajui hata ni nini kinaendelea. Yaani hapa nakwambia na kukabidhi kitu ambacho ni piwa kabisa. Hakijaanza hata mambo mengi. Na kukabidhi mtu piwa kabisa hajui hata mpaka hapa eti kwamba tunazungumzia nini. Nitakushukuru sana mama, lakini ningependa na yeye aweze kujua vizuri ili jambo lisiwe nisikilize. Huyu hakuna kitu ambacho atajua na hana mamlaka yoyote kuhusu yeye. Mimi ndio mwanzo na mwisho. Mimi na huyu dada yake hapa. Na huyu ndo kabisa anayejua kumkuna vizuri aweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Huyu najua hapa hawezi kufurukuta. Na ndio maana uliona nilivuta maongezi mpaka huyu dada yake aje. Kwa hiyo hata usiwe na mashaka kuhusu yeye. Ni kweli mama, ila anyway ni sio mwongeaji sana, lakini nilitamani uendelee kuongea ili tuone na yeye mwitikio wake. Nimekwambia wewe Temba, acha mambo yako kabisa. Acha kwanza habari ya yeye kukubali au kukataa. Nimekwambia mimi ndio kila kitu na huyu dada yake. Sasa wewe Stella, huyu kaka amekuja hapa anahitajika aondoke na wewe, akuoe wewe. Baada ya mama kuongea neno lile, kwa kweli nilianza kushangaa zaidi sasa, kwa sababu nilijua kabisa kile ambacho nilichokuwa nakifikiri kwenye akili yangu ndio hicho hicho namna kingine. Nilibaki nikiwa nimeshikwa na butwa pale nikiwa namtazama mama. Nikamuuliza mama, unamaanisha kwamba mimi niolewe? Kumbe unafikiri naongea na nani? Masikio yako yameziba au? Unapaswa uondoke naye, tena sio kesho, leo uondoke naye jioni hii, na huyo ndo atakayekuwa mume wako. Na sijui utafanya nini kwa sababu kama ni hela ya watu nimeshakula. Kwa hiyo utajua wewe unafanyaje huko, lakini hakikisha kwamba unaondoka naye leo leo. Mama, mimi mbona sijajipanga kuolewa kabisa? We, kimya. Kimya. Sitaki wewe unanijibujibu alafu nikiwa naongea. Alafu Ina, leo unamuonea huruma huyu nini? Kwa nini huongei? Unamwacha umeangalia. Kwa nini huongei wewe? Yaani mama, unajua kuna vitu mimi wakati mwingine napenda nisiongee kabisa yani. Kwa sababu unajua Stella anajiona kwamba ni mtu Mjanja sana, lakini ni mshamba tu. Stella anajifanya kwamba yeye ana akili kuliko sisi sote, anajifanya mlokole mlokole sana. Ndio kitu mimi namuona. Hebu Stella, sikiliza nikwambie kitu. Mimi ndo dada mkubwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Temba huyu hapa, huyu kaka ni kaka ambaye anajielewa na ana akili zake sawa sawa. Huyu kaka sio kwamba ni mjinga, na huyu ndo mtaendana. Nikushauri tu mdogo wangu, usije ukajua kwamba utaendelea kugongea vyakula humu ndani, au sio utagongea hela ya nani humu ndani. Wewe elewa kabisa kwamba unapaswa uondoke na huyu. Hapa ndani huna share yako hapa. Kazi tunazozifanya wewe sisi unajifanya kwamba huwezi. Hakuna mtu kukulisha hapa. Unapaswa uondoke na huyu kaka haraka iwezekanavyo, sawa? Upo. Yaani kwanza hapa hivi hapa mimi ndo nanyanyuka hapa naenda kukufungia mabegi yako hapa uondoke. Ushanielewa eh? Ndo ninachomaanisha hicho yani. Msikilizaji, Dada Ina alikuwa anaongea kama vile sijui nini. Kwa jinsi nilivyokuwa nimemzoea niligundua tu kwamba tayari wakati dada anakuja alikuwa tayari ameshakata konyagi zake hata mbili ndogo au hata moja. Kwa sababu dada yangu pia alikuwa anapenda sana kunywa pombe. Alafu sasa nilivyoona jinsi ambavyo alivyokuwa anaongea, nilikuja kugundua kabisa kwamba dada yangu amekunywa. Mimi pale sasa nilikuwa nimeshawekwa mtu kati. Dada Ina anaongea, mama anaongea, na wote wanachonisisitiza ni kwamba napaswa niondoke na Temba. Temba alibaki akiwa amekunja mikono. Kiukweli yule kaka alionyesha ni kaka mmoja mustaarabu. Kitu ambacho mimi nilichokuwa sitaki ni kwamba nilikuwa siko tayari kuolewa kwa sababu nilikuwa natamani sana bado niendelee kusoma. Nilikuwa nawaza sana kuhusiana na ndoto zangu za kwenda kusoma. Unajua nilivyoenda kwa shangazi kule ni kama nilikuwa nimeamshwa tena ari yangu mpya ya kusoma. Sasa shangazi alipofariki na kurudi pale nyumbani nilikuwa bado natamani sana niende kusoma. Lakini ndo hivyo pale nyumbani nisingeweza kusoma, sina mtu wa kunilipia ada, sina mtoto wa kunipa chakula nini, mambo kama yale. Msikilizaji, nilichokifanya mimi nilibaki nikiwa namwangalia yule kaka ili anionee hata huruma tu, aseme kwamba anihitaji. Lakini yule kaka alinitazama, akawa amekunja mikono yake tu, ananitazama, anawatazama mama pamoja na dada. Alianza kunyanyua mdomo wake sasa kuongea. Samahani mama, sidhani kama itakuwa ni jambo jema kama mnavyokuwa mnamgombeza huyu. Nafikiri hili jambo ni jambo la hiari, kwa hivyo ingependeza sana kama yeye mwenyewe angekubali. Kwa hivyo nisingetamani mnavyoendelea kumnyanyasa, naona kama mnavyomgombeza, naona kama wewe Temba, afu nakuheshimu na kuheshimu na baba yako sana. Kumbuka kwamba ujio wako hapa ni kwa sababu ya mimi kuheshimiana na baba yako, sio kitu kingine chochote kile. Maswali ya kuniambia kwamba namnyanyasa mtoto wangu siyataki. Kitu ambacho kilichokuleta hapa ndicho unachopaswa ukifuate. Ulikuja hapa kuondoka naye, na hiyo kazi ya kumshawishi aweze kunyanyuka na kuondoka na nyinyi ni ya kwangu. Kwa hiyo nakuomba kwa hiyo ukitulia kabisa. Mama samahani sana. Ila nilichokuwa naomba tu ni kwamba msimgombeze, kama ni ukubali atakubali tu. Atakubali kwa wakati wake vizuri. Akubali nini huyu bana? Temba, unajua bana, acha kunichanganya na wewe. Kwani ulikuja kufuata nini hapa? Kwa nini sasa unaendelea kuniletea mambo ya ajabu ajabu ambayo mimi sielewi? Samahani sana, lakini naomba tu mumuelimishe vizuri, hata kama leo hata kama kesho. Akishaelewa mimi nitakuja kumchukua. Na kama ikishindikana kabisa nitakuja kusubiri mpaka atakapokuwa amefikia kipindi ambapo anaona yeye anaweza kuolewa, mimi nitamuoa. Wewe naomba hebu kwanza toka, nenda kule, kakae kule, hii kazi tuachie. Tuachie. Mama, huyo kwanza aondoke. Bora aondoke. Wewe bwana na wewe shemeji, kama unakuja kuleta zako za kuleta hapa nyumbani, sisi mimi siwezi kukuelewa, nitakuzingua papa.
Bana, hebu nenda kabisa kule. Nenda, kuna benchi liko kule nje kule. Tena ukitaka nenda kakae kwenye kiti kingine kiko pembeni pale. Kakae kule. Tuache hii kazi. Mimi najua jinsi ya kumfanya huyu dogo. Huyu Stella huyu mimi najua cha kumfanya. Huyu ni mdogo wangu huyu. Angekuwa wa kiume tungesema, lakini huyu ni mdogo wangu wa kike. Hana cha kunifanya huyu. Mimi ndo kama ni mavurugu mimi mwenyewe najua. Dada Ina aliongea pale. Pale sasa kaka wa watu yule Temba alitoka pale. Akaenda kweli nje kukaa mahali ambapo kulipokuwa na benchi. Pale sasa nilikuwa nimebaki mimi pamoja na dada yangu Kivuruge yule pamoja na mama yangu. Nilijua kabisa kwamba ile sehemu itakuwa ya moto kweli kweli. Kiti kitakuwa ni cha moto kama kiti moto. Nikakaa nikasema hapa lazima sasa nisikilize ni nini wanachoongea, lakini siwezi kukubaliana na matakwa yao. Yule kaka baada ya kwenda kule nje nikiwa na mama yangu hapa ndani, yule kaka aliendelea, yule mama yangu sasa akaanza kuongea. Hivi wewe unaamua kututia aibu hapa nyumbani, sio? Kwamba mimi nimeongea na mtu aje aweze kukuoa alafu nakataa. Anakataa, unafikiri hapa nyumbani utakaa tu? Utakaa tu hapa wewe uwepo tu. Sisi wengine tu tunafanya kazi alafu wewe umekaa tu. Hapana mama, sina maana hiyo. Lakini mama, mimi siko tayari kuolewa kwa sasa hivi. Hauko tayari kuolewa, unataka nini? Mimi bado nahitaji nisome. Usome? Hiyo bahati uliipata huko ukiwa kwa shangazi yako, sio hapa. Nani wakusomesha? Wewe la msingi ukubali kuolewa na yule yule ndo atakayechukua jukumu la kukusomesha, sio sisi. Wenzako hapa maisha ya taasisi unayaona hapa nyumbani jinsi yalivyo. Hakuna mtu wa kukaa hapa hivi hapa kukufanyia kazi zako. Kwa makini sana. Oho, sasa nachokueleza, unapaswa uondoke na huyu kaka haraka iwezekanavyo. No, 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 mama, mama hapana. Hapana mama, mimi siko tayari kuolewa. Siko tayari kuolewa. Utaolewa leo, yani leo. Hey, hata kama ni makofi tutakuzabu. Afu wewe dogo, sikia, sikia. Unasikia? Wewe Stella, unajua acha kutuchanganyia akili hapa, sawa? Usituchanganyie akili. Tunataka wewe uolewe uondoke hapa nyumbani, sawa? Uondoke hapa nyumbani, maisha mengine yataendelea hapa, utakuja kusalimia. Kwani wewe hukujua kale kawimbo kanasema kuolewa utarudi nyumbani kusalimia? Wewe hujui? Hapa wewe utaondoka upende usipende. Uko tayari hata uende ukiwa mlemavu, hata kukuvunja nitakuvunja, lakini uende. Usilete za kuleta mimi hapa. Msikilizaji, dada yangu alikuwa akiongea. Anaongea mdomo huo jamani. Jamani. Nikasema ya makubwa. Nilichambwa, nilisemwa. Ni jamani. Ilibidi mimi pale sasa niwajibu. Nikamwambia dada na mama, kwani lakini mnanifanyia vitu kama hivi? Kwani mimi si nimeomba kila siku kwamba mnisaidie mtaji niende nikafanye shughuli zangu? Kama mnaona mimi nikikaa hapa nyumbani pengine mimi nawanyonya nyinyi, naombeni mnisaidie tu mtaji mimi nifanye kazi zangu mimi mwenyewe. Na sio kwamba mnanipa, nikopesheni. Nahitaji mimi nifanye kazi zangu kwa siku zile zile ambazo nilizokuwa nazifanya kabla sijaenda huko kwa shangazi. Mimi nimechoka sana kukaa bila kufanya kazi hapa nyumbani. Mkinisaidia tu kupata huo mtaji. We! Koma kabisa alafu. Nani akupe mtaji? Mtaji si unao umeukalia hapo. Si ndio unajifanya kwamba wewe mlokole? Hutaki tunachokuelekeza. Swala ni moja, uolewe uondoke hapa. Na kama hutaki kitu ambacho kitakachokuja, yani kitu ambacho tutakachokufanya hapa, huwezi kuamini. Wewe si unijui vizuri akili zangu wewe. Akili zangu mimi zimefiatuka vizuri. Oho. Yani wewe. Wewe endelea. Mama. Hebu sikia. Alafu huyu unajua huyu asituchanganyie habari huyu. Yaani Stella asituchanganyie habari kabisa mama. Sisi hapa, yani wewe ndo mama, mimi ndo dada yake mkubwa. Alafu anawezaje kutujibu? Huyu hapa tutamfunga hata kamba. Tuwatafuta kina Shomari wamfunge hata kamba hapa hivi hapa aondoke. Atajulia, yani akibuka akiwa huko tayari huko nyumbani akishakuwa ashafanywa huko.
Atajua mwenyewe. Akishaibukia huko kwa mume huko, akikuta amefanywa atajua mwenyewe. Na huyu kaka mwenyewe huyu asije akatuletea za kuleta. Tukimfunga kamba huyu akaanza kusema sui haondoki na yeye sui nini. Wasikia mama? Hebu ngoja kwanza. Wakati dada Ina anaongea pale, alianza kunyanyuka. Ndipo alipokuwa anaenda sijui ni kuchukua kamba au kanga ili aweze kunifunga. Wakati alipokuwa ananyanyuka tu pale, kidogo tulisikia mlango ukiwa unagongwa. Hodi jamani, hodi. Tulipotazama tuligundua kwamba ni yule mama chaumbea wa kufa mtu pale mtaani. Alikuwa ni Mama Nuru, ndiye ambaye alikuwa anagonga mlango. Karibu, aliitikia mama yangu pale. Mama yake Nuru alianza kuingia, akianza kutembea kuingia ndani. Hodini jamani. Jamani, umekuja saa ngapi? Mbona kama ulikuwepo? Hapana, nimekuja hapo nikasikia mnaongea ongea, ndio maana nikaona kwamba ninyamaze kidogo mmalize ndipo niingie. Aise. Sasa kwa hiyo wewe umekuja hapo, umesikia watu wanaongea, badala ya kubisha hodi ukaanza kusikiliza kwanza. Hivyo lakini Mama Nuru, wewe umbea utaacha lini? Mbona unapenda sana umbea, kusikiliza kufahamu mambo ya watu sana? Mama yangu aliongea pale. Dadangu pale pamoja na ile jazba aliyokuwa nayo alinyamaza sasa na hakuendelea kwenda kuchukua hiyo aliyokuwa anataka kuileta ambayo alisema ni kamba ili aweze kunifunga mimi niondoke. Pale pale dada alianza kuimba, oh, kina mama nyanyukeni chaumbea kaja, kina mama nyanyuke. Huku wakati huo akiwa anaelekea chumbani. Mama Nuru hilo halikumtisha kwa sababu alikuwa ni mbea aliyebobea. Wala hata alikuwa hatishwi na kuimbwa kwamba yeye ni mbea. Alikuwa hawazi wala nini. Mama aliendelea kumchamba chamba pale Mama Nuru. Mama Nuru naye akaanza, jamani, samahani bana. Mama Ina, hebu samahani bwana, hebu samahani sana jamani. Naomba nikuulize. Uniulize kitu gani we mbea tu? Samahani, eti yule pale nje ni nani? Unajua nimemwona amekaa pale muda mrefu. Akuhusu, kwani amekaa nyumbani kwako, nyumbani kwangu? Yanakuhusu nini wewe? Hapana. Mimi nimeuliza tu jamani. Unauliza yanakuhusu? Mtu ambaye amekaa nje kwangu yanakuhusu nini wewe? Basi tu. Haya, kweli. Umbea suna. Jamani. Haya bwana. Samahani bwana, mimi nilikuwa nauliza tu. Bwana wewe usio na tabia ya umbea, wewe umbea utasutwa siku moja. Hata kama kusutwa suna, lakini na wewe umezidi. Yaani umetoka kumuona mtu hapo umekuja kimekuleta hapa. Ili nini sasa? Hebu bwana toka hapa, mimi usiniletee za kuleta hapa nyumbani kwangu. Basi bana mama Ina. Nilikuwa tunaulizia. Eti Ina. Ina. Bana, hebu niache bana, na unasemaje huko? Njoo bana na wewe nikuulize, nawe shoga yangu, sina ushoga na wewe. Njoo basi nikuulize. Wewe unajua wewe kwangu ni kama mtoto tu. Haya unasemaje? Njoo sasa nikwambie. Dada Ina pale sasa yeye alitoka kule chumbani na kumfuata Mama Nuru pale sebleni alipokuwa wakati akiwa anatoka kuelekea nje. Dada Nuru alimfuata mpaka pale, dada Ina alimfuata mpaka pale nje na akaanza sasa kuongea pamoja na Mama Nuru. Haya, eti hebu niambie bwana, unajua nini shoga yangu? Kwanza baadaye nataka tuende unisindikize tukasuke kule. Baadaye mimi na mambo yangu siwezi kwenda na wewe bana. Wewe sema ambacho ulichoniitia. Jamani na wewe Ina jamani, hivi leo la nini la kufanya hivi lakini wewe hakunifanyia hivi? Sio kwamba nakufanyia hivyo. Umbea nao umezidi bana. Tuna mambo ya msingi tunaongea huko ndani, unakuja kuja ovyo. Basi aishe bana. Eti samahani. Sikia basi. Ongea sasa na kusikiliza. Eti yule kaka pale aliyekaa pale kwenye benchi ni nani? Nilijua tu. Yaani nilijua tu kwamba lazima Mama Nuru uulize.
Mambo mengine hata yakuhusu, lazima uulize. Nyamaza basi na wewe. Mama yako mwenyewe ametoka kunichamba hapo sasa hivi. Sasa mama yako ananichamba afu na wewe unakuja kutana unanichamba. Jamani, mmeniamulia au hamjui kama mimi jamani? Hata kama mnajua kwamba mimi ni umbea lakini sio mnisute kiasi hicho jamani. Niambie basi, yule ni nani? Nikwambia wewe itakusaidia nini? Bwana na wewe, sika umbea. Kaumbea na wewe kujua. Wewe mwanamke umbea bwana, usutwa suna au wewe hujui? Yaani hapo najua utakomalia mpaka ujue. Haya ni mkaka wa watu. Amekuja kufanya nini? Ni mgeni. Mgeni wenu? Kwani ule ni nani? Sasa unitambulishe. Mama Nuru yatakushinda lakini mengine na wewe sio kila kitu lazima ujue. Bwana nawe niambie. Au ndo mme wake na Stella amekuja. Yaani wewe. Yaani mpaka ushachunguza mpaka ushajua. Kwa hiyo kumbe ni ukweli kwamba yule ni mume wake Stella. Sasa anamuoa lini? Haya, umejua sasa imekufaidisha nini? Amekuja anamuoa leo. Na Stella mwenyewe ameshakubali. Akubali asikubali lazima aolewe. Yule anaitwa nani? Unataka mpaka umjue jina la nini jamani? Wewe ni jirani, siku harusi ikikamilika utaambiwa, utamjua jina mpaka umjue leo. Jamani, lakini na wewe bwana eti Ina. Mimi lakini shoga yako ujue. Sasa usiponiambia wewe unafikiri mimi ataniambia nani? Na shida yako tu hapo upate cha kutangaza. Sio hivyo. Niambie bwana, jina lake anaitwa nani? Yule anaitwa Temba. Haya. Kitu gani sasa hapo umefaidi? Hapana. Sio kwamba nimefaidi au sijafaidi, lakini vizuri tu nimejua. Haya bwana, subiri mamako asije akaja akatukuta hapa, ngoja mimi niondoke. Mama Nuru pale bwana yeye alianza kuondoka na hivyo dada Ina kuanza kuingia ndani. Mama Nuru pale alikuwa ameshapata majibu. Alikuwa anaondoka na akipita karibu kabisa na Temba pale alipokuwa amekaa. Temba ni yule kaka ambaye alikuwa amekuja pale nyumbani ili aweze kukabidhiwa mimi aweze kunioa. Alitembea moja kwa moja akipita huku akiwa anampiga jicho la kumuiba, kumpiga jicho na kuondoa. Mama Nuru alienda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Hata hakukaa, alipita kama mshale pale nyumbani kwake na moja kwa moja alienda mpaka kwa mama yake Dastan na kuanza kumwambia, ambaye ni mbea mwenzake, moja kwa moja mpaka kwa mama yake Fadhili vile vile. Alikuwa akiwaambia umbea ambao waliokuwa wameupata. Eti Mama Dastan, hivyo unajua kwamba Stella anaolewa? Na sio kwamba anaolewa tu, mama yake ndo anamlazimisha kuolewa. Wewe anamlazimisha kuolewa? Ah bwana, Stella hawezi akakubali bwana. Wewe ndo hivyo kweli, hata yeye mwenyewe hakubali, hataki, lakini nimewacha hapo wakiwa wanaongea. Wanaongea hapo, Stella hataki, lakini mama yao pamoja na Ina wanamlazimisha kwamba hawezi kuolewa. Na mkaka mwenyewe yuko pale. Mkaka mwenyewe kapoa, kapoa, kapoa tena. Yaani amekaa tu hivi, yaani kama mgonjwa. Wewe kweli nakwambia twende ukamuone. Twende hata sasa hivi. Yuko pale mpaka sasa hivi? Yuko pale kaka. Sasa yeye amekaa wapi? Yuko nje, wao wanaongea ndani. Unajua nini? Stella si hataki. Ngoja, ngoja. Mama na nini yule anakuja. Wakati wakiwa wanaongea pale, Mama Fadhili naye alikuja pale. Wakawa sasa wamekaa wambea wa mtaa pale. Yuko Mama Nuru, Mama Fadhili amekuja pale tayari na Mama Dastan sasa na yeye wameunganika. Yuko Mama Nuru, Mama Dastan na Mama Fadhili. Hao ndio ambao walikuwa ni wambea ambao hakuna kitu ambacho kilikuwa kinawapita pale mtaani. Wakawa sasa anaendelea kujadili. Mama Nuru akawa anaongea. Nakwambia, unafikiri Mama Dastan? Yaani Stella yeye yuko ndani na mama yake pamoja na Ina. Lakini huyo mwenyewe mwanaume wake yuko nje kapoa, kapoa. Yaani amekaa, huwezi amini kama ni mwanaume. Yaani yule hata akimuoa Stella lazima wanaume wengine wa nyumbani kwake wapafanye kama kwao. Wewe Jamani, na mimi msiongee basi mkaninyima basi kwamba mume wake yupo. Yupo, yupo. Huyo mwanaume anayetaka kumuoa yupo. Yupo pale. Amekaa. Eti twendeni basi tukamuone. Unajua labda muende nyinyi. Mimi ndo nimetoka huko. Nikienda kule tayari watajua kwamba mimi ni mbea. Labda sasa msuge, kwa sababu pale kwa pembeni pale sikuna uchochoro. Msuge kama mnapita mnaenda kwa kina Janet kule chini. Mkishuka kule mtamuona tu yuko pale pale kwenye kile kiti ambacho anakiwekaga pale nje. Kweli. Sasa sikiliza. Ili huu umbea unoge, ngoja kwanza na sisi tupite, alafu tunashukia kule tukienda kwa kina Janet mapema, tunarudi hapa hapa, alafu tuendelee tukukute hapa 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 nyumbani mama Nuru. Usiondoke. Haya basi, nendeni haraka, alafu mtanikuta hapa ili huu umbea ukamilike sasa. Lakini mkipita jitahidini kusikiliza, mnaweza mkasikia wakiwa wanagombana huko ndani. Basi sawa. Pale sasa wamama wetu wa Mbeya wa mtaa ambao hakuna kitu ambacho kilichokuwa kinawapita waliondoka pale. Mama Fadhili na Mama Dastani walitoka pale nyumbani kwa kina Mama Nuru ili waweze kupita pale nyumbani kwetu na wao waweze kumuona huyo mwanaume ambaye anapaswa niwe mimi, alafu pia wasikilize kama huko ndani kwetu tunagombana au vipi. Kidogo tuliona wakiwa wanakuja pale. Sasa pale ambapo kile kitu kilichokuwa kimewekwa pale nje kwetu, ndipo mahali ambapo njia ilipokuwa inapita ikishuka kuelekea mtaa wa pili kwa kina Janet huko chini. Na ndio njia ambayo iliyokuwa inatoka pale nyumbani kwetu kwenda kwa kina Mama Nuru, Mama Fadhili na Mama Dastani, ndio njia ile ile. Kwa hiyo ukija pale unachepuka unaingia kwetu, ukipita pembeni ya nyumba yetu basi ndio unashuka kwa chini kwa kina Janet. Waliongozana pale Mama Fadhili pamoja na Mama Dastani wakiwa wanashuka kwa spidi sana, huku akiwa macho yote yamekodolewa upande wa pili. Kweli walimpita pale Temba akiwa amekaa, wakapita huku wakiwa wanapita sasa kwa taratibu, huku Mama Fadhili akijifanya kwamba eti lapa lake limemkatikia, akilitoa na kujifanya kama analifunga ili mradi tuweze kusikiliza kinachoendelea huko ndani kwetu. Walipita pale na hawakupita, hawakukaa hata muda mrefu, wakiwa wanapita taratibu kabisa na kuendelea kusikiliza. Sisi kule ndani mama yangu alikuwa akiendelea kuongea. Wewe Stella, unataka tutumie lazima ili uolewe au unataka tutumie njia gani? Unakubali mwenyewe? Mama, samahani sana mama yangu. Sitaki mambo yako ya samani samani hapa nyumbani sasa hivi. Sitaki. Nataka unijibu, unataka kuondoka kwa hiari au kwa lazima? Mama, mimi siwezi kwenda. Siwezi kuolewa mimi mama, bado mimi na malengo yangu mengi, hata kama sio kusoma. Lakini lazima mimi nitafute pesa. Na hata kama ni kuolewa, siwezi kuolewa na mwanaume ambaye mimi sijamtaka. Mwanaume tu, yani mumlete, hamumjui, kwani nyinyi mnamjua? Wewe, baba yake huyu ni rafiki yangu miaka nenda miaka rudi. Nimekutana naye toka na toka miaka mingi, nakutana naye kwenye mambo yangu huko nikiwa napita. Na huyu kwao wako vizuri. Yeye ndio anayesimamia pesa za nyumbani kwao za baba yake. Kwa hiyo unapoenda kule utapata maisha yako mazuri. Na kwa taarifa yako, mimi nimeshaanza kula baadhi ya mahari, pesa ambazo zimetolewa. Kwa hiyo lazima uondoke. Mama, kwa hiyo umefanya hivi kama unaniuza kwamba lazima mimi niondoke kwa sababu umekula. Kama umekula hela zao si wazurudishie. Ukome kabisa wewe. Nirudishe pesa. Mimi nina hizo pesa. Kumbuka mimi mama yako sina kazi nyingine ya kufanya, nategemea hivi vikodi hapa ndani. Vikodi vya watu wakitoa hapa. Na wanaume ambao watakao kuwa wananihonga. Si unajua babako amefariki dunia. Kwa hiyo wanaume wakinihonga mimi ndo nakula, na zaidi nategemea kodi. Kodi yenyewe unajua sehemu yenyewe hii. Kodi zetu hapa ni ndogo. Vyumba vyote hivi hapa tumekodisha, lakini havinipi hapa hata shilingi 50,000 kwa mwezi. Sasa unafikiri mimi nitaishije? Hamna hela ya kurudisha hapa. Wewe ndo uende. Kama utaenda ukae naye alafu baadaye udai talaka utoroke, watajua wenyewe, lakini wewe umeenda. Wasije wakaona kwamba mimi nimewatapelia hela zao. Wewe lazima uondoke. Sawa. Pale mama yangu sasa alianza kuingia katika hali ya kwanza kunidanganya. Aliongeza akili akaanza kuniambia tena, sasa nikwambie mwanangu, ukienda mimi nataka nikuhakikishie Kile kiwanja ambacho alikinunua baba yako kwa pesa nusu na hatimaye alikuwa hajamalizia ndipo akafariki dunia. Tunapaswa tukakikomboe kwa sababu mwenye kile kiwanja amegoma kutoa hati mpaka tumalizie pesa. Lakini kwa sababu tuliandikishana vitu vingine vyote, kile kiwanja bado hajakiuza. Akikiuza atarudisha hela yetu, lakini imebaki hela kidogo. Ukiolewa wewe, babake Temba watamalizia hiyo hela. Wakitupa hiyo hela tutaenda kukimalizia kile kiwanja, afu kile kiwanja nitakuandika wewe. Hii ilikuwa ni fix ambayo mama yangu alikuwa ameamua kunipa. Hata hivyo nilihisi ni fix kwa sababu sio taratibu ya mama yangu kukubali kunipa kitu cha thamani kirahisi vile. Lakini mimi nilisema hata hivyo sipo tayari, hata kama angeniambia kwamba angenipa ile nyumba. Bado mimi nisingekuwa tayari. Nisingekuwa tayari kabisa kuolewa. Kidogo pale mama yake Dastan pamoja na mama yake Fazili walipandisha kutoka huko chini walipokuwa wameenda. Kiukweli mtu ambaye anawafahamu alijua kabisa kwamba wanazuga tu, hawaendi kwa kina Janet wala nini, hawaendi mtaa wa pili wala nini, nia yao tu ni ili wapite wasikilize umbea. Walirudi pale pale, walimpita yule brother pale nje Temba, na akarudi kule kwa Mama Nuru kuendeleza umbea wao. Mama Nuru alikuwa amesimama kwa nje akiwatazama wakati wanarudi. Masikio yamemsimama dede wima, mwanamama wa umbea mtaa mzima. Wakati wanakuja alikuwa na walaki sasa, na wao walikuwa wanakuja vizuri. Dogo tu tulisikia huko, hui, wow, makubwa jamani. Wambea watatu wa mtaa walikuwa sasa wamekutana. Mama Nuru, Mama Fazila pamoja na Mama Dastan walikuwa wamekutana pale sasa kuendeleza umbea. Bwana Mama Nuru, kweli ulichosema hujadanganya. Yule acha kabisa. Yaani yule kama kobe au kama kifaranga aliyenyeshwa na mvua, yule hamna kitu pale jamani, yule hamna kitu. Du. Waliendeleza umbea wao. Wanawake watatu wa mbea wa mtaa walikuwa wakiongea huku Mama Fazili naye akianza kuongea na kujazia pale. Bwana, kweli nimemsikia bwana. Wanasema kwamba eti kumbe mpaka hela walikuwa washakula. Jamani, lakini mama yake Mama Ina jamani. Kweli kabisa walikuwa wameshakula hela eti ili mtoto aolewe. Sasa nyinyi hebu sikia, mlipopita pale Stella ameonyesha kukubali. Akubali wapi? Anakataa huko ndani, anagombezwa, analazimishwa, ameshawishiwa eti mpaka kwamba eti atapewa mpaka kiwanja cha nyumba. Si uongo huo? Kiwanja apewe unavyomjua. Mama Ina wakumpa mtu uwanja, afu mtu mwenyewe ampe Stella. Angekuwa Ina angalau, Ina kidogo wanapendana, lakini sio Stella. Na unajua wapendani kwa sababu ya tabia zile. Yaani Stella yeye zile tabia za mama yake pamoja na Ina yeye hazitaki. Sasa eti apewe kiwanja poke. Sema nimemsikia kabisa anakataa. Lazima akatae. Si anamjua mama yake. Hey, lazima akatae, na amekataa kweli. Lazima akatae. Anamjua mama yake kwamba mama yake hawezi kumpa kitu. Watu watatu walikuwa wakiendelea umbea pale. Mama Nuru alitoa wazo lake ambalo lilikuwa ni wazo la kimbea kimbea hivyo hivyo. Eti au tufanye hivi. Sikilizeni. Lakini si mnajua kwamba rafiki wa karibu wa Stella ni Musa. Wewe Musa. Musa huyu wa mama nani hapa chini? Wa mama Zube. Ndiyo naonaga pamoja. Inataka kusema yeye ndo wanatoka naye. Jamani mimi sijasema hivyo jamani, lakini na nyinyi mimi mbea ila nyinyi umbea umewazidi. Mimi hata sijasema hivyo msharukia. Sema vizuri basi Mama Nuru tujue. Wenzako tunataka kujua wewe tujue. Sikia. Kwa taarifa ambazo nilizonazo, yule Musa sio kwamba anatoka naye. Hatoki na Stella.
Hajawahi kutoka naye, lakini ni rafiki yake wa karibu. Na ninavyohisi huenda kuna mtu ambaye anayemjua, na huyo mtu ambaye anayemjua huyo atakuwa ni rafiki yake Musa, na huyo mtu atakuwa yeye pengine ndo ana mahusiano na Stella. Wewe nawe yani usiueleweki ujue. Sasa umbea gani huwa haueleweki? Unapokuwa mtu mbea unapaswa ujue kuelezea kitu ueleweke. Sasa hapo ndo umeongea nini? Nuru mwanawe bwana, hebu ongea kitu cha kueleweka. Nisikilize nikwambie. Namaanisha yule Musa inawezekana ana mtu ambaye anamjua au anyway, au ngoja nitumie lugha hii. Yaani kwamba Musa yule wa Mama Zube atakuwa yeye kuna mtu ambaye ni rafiki yake. Tuseme rafiki yake. Huyo rafiki yake huyo yeye ndo atakuwa anatoka na Stella. Sasa kwa sababu anatoka na Stella, Musa anamheshimu. Na mimi nilishangaa kwa sababu Musa, ilikuwaje Musa siku zote awe yuko karibu na Stella alafu asimfanye? Kwa sababu kumfanya hajawahi kumfanya na uhakika 100%. Sasa nilijiuliza, kwani Musa yeye sio lijali? We Musa nilijali we. Kwani Mariamu mtu wake ni nani? Ndo hapo sasa. Na mimi najua kabisa kwamba Musa anatoka na Mariamu. Alikuwa anatoka na Mariamu kabla hajaolewa. Sasa inakuwaje awe karibu na Stella siku zote alafu asitoke naye kimapenzi? Hapo ndipo ambapo uchunguzi wangu ulipokuja kuendelea. Umbea wangu mimi nilichunguza mpaka nikajua kwamba hajawahi kulala naye. Lakini hebu ngoja kwanza, acha kusema lakini. Wewe ulijuaje kwamba rafiki yake ndo anatoka na Stella? Iko hivi, mimi niliwaona siku moja walikuwa wanatembea njiani, yuko yeye Musa yule pamoja na mtu mwingine. Huyo kaka mwingine akawa ameshikana mkono na Stella, wakawa wanashuka wanaongozana, wanashuka kule chini kwenye mawe mengi kule, wanaenda kukaa. Na kweli na mimi haikuishia hapo. Nilipofika nyumbani haraka sana mimi nilirudi. Nilipopita niliwakuta wakiwa kwenye mawe mengi kule mtoni kule wakiwa wamekaa. Lakini jinsi walivyokuwa wamekaa, yule kaka mwingine ndo alikuwa amekaa karibu na Stella na Musa yeye yuko pembeni. Hii ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba jinsi ambavyo walivyokuwa wamekaa yule kaka mwingine, walivyokuwa wanashikana shikana mikono na Stella, ilionyesha kabisa yule ndo anayetoka naye. Afu Musa yeye amekaa pembeni, kazi yake kuchezea maji. Utahisi mtoto mdogo kurusharusha vimawe tu kwenye maji akiwa amekaa kwenye mawe. Unafikiri hapo nini? Kweli. Sasa huyo kaka mwenyewe ni wa wapi? Huyo kaka kusema ukweli namuona tu mara moja moja kwa bahati. Hawezi akawa anatoka mitaa ya jirani. Atakuwa anatoka mbali huko. Atakuwa anakuja. Sasa walifahamianaje na Stella? Kwani Stella mtoto mdogo na wewe? Eti kwamba amefahamianaje? Kwani hatembei, hazunguki? Na je kama huyo kaka na Musa ni majirani, ni marafiki, akija hapa si anaweza, akija kwa Musa anaweza kumuona Stella? Wewe na swali gani hilo bwana? Unakuwa kasi umbea bwana. Ila kweli, jamani mnanichamba hata mimi. Ndio unachamba kwa sababu unajifanya uelewi, kichwa kigumu. Ndio hivyo sasa. Sasa Mama Nuru ulikuwa unasemaje? Nilichokuwa nawaza hapa ni hivi. Kwanza hili jambo kabla halijakamilika, tumwambieni, tufanye utaratibu Musa alijue. Musa akijua atajua anafanyaje, atamwambia huyo rafiki yake ili wajue anafanyaje, ili tuzidi kuharibu umbea mkubwa. Na ili umbea mkubwa, tukimwambia Musa, Musa lazima atamwambia rafiki yake. Wanaweza wakaja wakaanzisha hata vurugu, wakaja kumpiga hata yule kaka pale. Wakija kumpiga yule kaka, tayari umbea utazidi kuwa mkubwa. Maana yake tutakuwa tunaombea kupigwa yule kaka, tutajua huko ndani jinsi mama yake Ina atakavyokuwa ametoka kuleta kugombelezea nini, mara kwa Ina tutakuwa na umbea wa Ina, tutakuwa na umbea wa Stella, tutakuwa na umbea wa Musa na yule kaka kuja kumletea vurugu yule kaka pale nje. Kwani anaitwa nani? Ili tukifika tumwambie kabisa. Yule kaka nimeambiwa anaitwa Temba. Ah, Temba eh? Kuna mtu anamfahamu hapa? Hapana. Yule atakuwa ni mmoja ya mahawara wa mama Ina. Au ni mtoto wa mahawara wa mama Ina. Itakuwa hivyo. Kweli. Kweli jamani, lakini sasa ili umbea ukamilike uwe mzuri, Mama Nuru, hebu tuambie. Sasa tukifika kwa mama kwa Musa tunamwambiaje? Kwanza Musa hatujaona uhakika wa kumpata. Yupo pale pale saluni kwa Rashidi anapopendaga kukaa. Hatuwezi kumkosa pale. Ni pale au nyumbani kwake. Nyumbani kwao pale. Tukimkosa nyumbani kwao lazima yuko pale. Kwanza muda fulani nimempita pale pale kwenye saluni ya Rashidi pale. Kwa hiyo atakuwa yupo. Lazima tumpate. Basi sasa ngoja niwaambieni kitu. Tufanye huu umbea uwe mzuri. Tena tufanye haraka kwa sababu anaweza kumlazimisha akatoka. Kwa hiyo huu umbea tufanye uwe mzuri. Tunaenda pale, tukifika tunamjaza maneno vizuri Musa. Ngoja wewe unaweza kusema tumjaze maneno, alafu wakati tunataka kumwambia kwanza tunapaswa tumuulize kama yeye na Stella wakoje. Akishasema ndo tutajua tunamwambiaje. Ndio tunamwambia, na akitaka kukataa mambo mengine tunamwambia. Tunamwambia ukweli kwamba tunafahamu kwamba yeye yuko karibu na Stella. Basi twendeni. Twendeni bwana, twendeni watu watatu wa Mbeya wa mtaa, tukose maneno ya kumwambia Musa ili aweze kucharuka. Twendeni, twendeni. Msikilizaji, mama zetu wa Mbeya wa mtaani, waandishi wa habari, shirika la Shihata, wachunguzi wa mambo ya watu wasiokoma hata kama wakisutwa kiasi gani, waliondoka. Mama Nuru, Mama Fadhili pamoja na Mama Dastani, moja kwa moja walienda mpaka pale saluni kwa Rashid wakihisi kwamba ndio mahali ambapo alipokuwa Musa pale. Walipofika pale walianza kuangalia pale na kumuuliza, Rashidi, Rashidi. Mama. Mama nani sasa hizi? Salama, kuna mtu wetu tunamtafuta. Nani? Nani mnamtafuta? Musa au? Umejuaje? Ndio huyo huyo. Tunajua yuko hapa. Hapana, hapa hayupo. Kwani nyumbani kwao mmepita pale? Geto kwake pale? Hapana, hatujafika ila tulijua kwamba yuko hapa. Basi ametoka hapa muda si mrefu, atakuwa tayari ameshaenda nyumbani. Kwa hiyo kama mkitoka sasa hivi hapa mkiwahi, mnampata. Haya basi. Kuna nini lakini mbona mmeongozana watatu watatu? Hapana. Hamna, tunamtaka tu yeye. Mama nani bwana, na wewe tumwambie bwana. Hapana bwana, tuwahini kule. Twendeni kwa Musa asije akapotea. Asi akatoka pale akaenda afu hajaja huku tutamkosa. Waliongozana pale kina mama watatu moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Musa. Walipofika pale nyumbani kwa kina Musa bwana, hawakupita upande wa ambapo mama Musa anakaa. Walipita upande wa pili ambapo ndipo kilipokuwa chumba cha Musa. Moja kwa moja walifika pale na mlango muda ule ulikuwa umeachwa wazi ukiwa haujafungwa kabisa. Waligonga pale wakijua kwamba Musa yuko ndani. Eti Musa, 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 sikia basi na wewe. Umelala au? Musa alikuwa hayupo pale ndani. Musa bwana muda huo alikuwa na yeye yupo kaenda msalani. Aliposikia vile wale kina mama mmoja akaingia mpaka kuchungulia ndani kama Musa atakuwa yuko ndani, hakumuona. Jamani hayupo huko ndani. Yule mama wakati anatoka hivi, kwa sababu aliingiza kichwa anatoka hivi, kugeuka akamuona sasa Musa akiwa anatoka msalani. Yule pale. Wale kina mama wote sasa wakageuka na kumwangalia Musa akiwa anakuja. Musa sasa bora hata tumekuona. Sasa hizi. Salama, shikamoni. Marahaba bwana wewe, sikia tukwambie. Jamani kuna nini mbona wote? Mbona hivi lakini? Kuna nini cha hatari? Sikiliza sasa kwambie. Njoo hapa tukae. Walisogea pembeni kidogo ya mlango ule wa Musa. Kulikuwa pembeni kuna kiti ambacho Musa alikuwa anakipenda kukiweka pale nje, kibenchi fulani hivi ambapo alikuwa anapenda kukiweka pale kwa ajili ya kupiga piga story na wenzake pindi wanapokuja kama hawajisikii kukaa ndani. Walikaa pale bila hata kukaribishwa kwamba wakae. Musa alibaki pale sasa akiwa anawatazama tu. Hebu niambieni sasa kuna nini? Kaa chini sasa na wewe tukwambie. Musa alikaa. Kina mama waombea sasa pale walianza kuongea. Bwana, Musa, tumekuja hapa bwana. Tumekuja hapa kukuambia kitu, lakini kabla hatujakuambia inabidi tukuulize. Useme kwanza. Hebu tuambie. Wewe na Stella wa Mama Ina mkoje? Stella wa Mama Ina? Mkoje wewe na yeye? Amna, ni mtu tu ambaye tunafahamiana, rafiki kama unavyoona ni majirani basi tu. Kingine unachokijua kuhusu yeye ni nini? Si, hamna. Yaani kujua kuhusu nini yani? Wewe afu usijifanye kwamba hujui. Wewe tuambie unajua kitu gani? Unajua yani wewe, hebu tuambie unajua kitu gani kingine kuhusu yeye? Kingine sijajua engo gani mnayozungumzia, lakini kingine ninachokijua ni kwamba ni mtoto wa Mama Ina na achana na hizo bwana. Kwani hilo nani ambaye hajui bwana? Labda sasa mama zangu mngeongea vizuri. Sasa Mama Nuru na wewe, mbona unaongea vitu kwa kona kona? Si uongee tu moja kwa moja. Afu eti Mama Dastani, kwa nini mnashindwa nyinyi kuongea kitu gani? Hebu niambieni kuna shida gani? Sio shida kwa nini? Tuambie tu. Wewe kwanza unamjua mtu ambaye anatoka naye? Mtu ambaye anatoka naye? Hapana, mimi sijui. Usiseme hujui. Wewe kuna kitu unajua, ungejua kitu ambacho kinafuata ungesema tu. Wala usingezunguka kwamba hujui sijui nini. Sisi tunajua. Mbona taarifa za mtaa mzima zinajua kwamba wewe ndio unatoka naye? Maneno ya watu tu. Wewe eti Mama Fadhili ukiangalia mimi ni kwamba mimi natoka na Stella kweli? Mimi sijui, lisemalo lipo kama alipo laja. Na hata kama wewe hutoki naye lakini unajua kuna kitu unajua kuhusu mahusiano yake. Basi bwana. Sasa mimi nimeambia hamna kitu kingine ninachojua na sijui mtu anayetoka naye. Haya. Basi poa. Sasa ngoja tuondoke, tuondokeni. Hamna kuondoka wala nini. Mama Nuru alitikia pale. Sikiliza tukwambie. Usitaki kutufanya sisi watoto wadogo. Hakuna kitu ambacho hatujui. Wewe unamjua mtu ambaye anatoka naye. Na sasa kwa taarifa yako, kwa sababu wewe unajifanya kwamba hutaki kumsema wala nini, unajifanya hujui. Ngoja tu tukwambie ukweli. Stella anaolewa na hapa tunapozungumza sasa hivi mume yuko pale nyumbani kwao anasubiri pale watoke yule waondoke. Na wanaondoka usiku huu huu wa leo. Pale sasa baada ya kuongea neno lile, Mama Nuru baada ya kufunguka na huku Mama Dastani pamoja na Mama Fadhili wakichochea Musa, sasa lile jambo lilimustua sana. Ni kwa sababu rafiki yake alikuwa ananipenda sana. Yaani rafiki yake Jerry ni mwanaume ambaye alikuwa ananipenda sana. Sasa Musa pale ilibidi sasa aanze kuongea, wewe mnasemaje, anaolewa? Ndio, anaolewa na mume wake huyo mwanaume mwenyewe aliyekuja kumuoa amepoa kama kifaranga aliingia kwenye maji. Yupo pale amekaa mpaka usiku huu yuko pale. Tumekuja tu hapa kukuambia kwa sababu tunajua unamjua mtu wake. Na huyo mtu, huyo mkaka mwenyewe anaitwa Temba. Au huyo ndo mtu wake mwenyewe ambaye na wewe unamjua. We mama nani, hebu kuweni makini basi. Mnachoongea ni kweli? Mnamaanisha hivyo? Sasa tuje hapa kwako kukudanganya ili nini? Kwamba tumekuja hapa kukudanganya? Tumekuja hapa kukwambia haraka kwa sababu usiku huu, yani usiku huu huu Stella anaondoka. Anaondoka. Mna uhakika na mnachoongea? Ndio hivyo. Haya, sasa kama wewe huamini, shangaa hapo. Kama huyo ni mtu wako, unamjua mtu wake, fanya utaratibu wowote ule kuhakikisha kwamba unamkomboa Stella asije kaondoka na yule mwanaume. Na yule mwanaume jinsi ambavyo anaonekana, I say, japokuwa kapoa, lakini huko kwao inawezekana wana unafuu wa maisha. Stella akishaenda kule akaanza kuzoea maisha na unavyojua shida anazozipitia pale nyumbani kwao, akienda kule ndo kabisa huyo mtu atakuwa amempoteza. Wewe Mama Stella, mama angalia sasa mnanichanganya kabisa na mtaja Stella. Mama Nuru, hebu sikilizeni. Nyinyi mnajua kwamba wanaondoka saa ngapi? Hatujui.
Vipi, Stella mwenyewe ameshakubali kuondoka? Tayari wamekubaliana? Wakubaliana wapi? Stella anaonyesha kukataa. Lakini Stella atazidiwa, na wewe mwenyewe unajua mama yake jinsi alivyo. Mama yake Stella pamoja na Ina wanamhamasisha aolewe mpaka sio poa. Yaani wanavyomhamasisha pale. Hadi wanataka kumpiga, wanamtishia hadi kumfunga aondoke akiwa amefungwa. Basi ngoja mimi nipige simu hali haraka sana. Unaona sasa ulikuwa unatudanganya kwamba hujui. Haya, simu unaipiga wapi? Hebu ngoja kidogo. Mida ile ile ya usiku, muda huo ukiwa unaenda saa 3:18. Haraka sana Musa alipiga simu. Alikuwa anampigia simu Jerry. Jerry ndiye mwanaume ambaye aliyekuwa ananipenda sana mimi. Mwanaume ambaye aliyekuwa amenitongoza, na ukweli ni kwamba nilikuwa nimempenda na yeye ananipenda sana. Kiukweli huyu ndiye mwanaume ambaye aliyenifanya pia niendelee kukataa mimi nisiolewe na Temba, hata kama Temba alionyesha kwamba kwa kuna maisha mazuri kidogo. Sikuwa tayari hata kidogo. Musa alipiga simu na haraka sana alisogea pembeni pale ambapo alipokuwa wamekaa kina mama Nuru pale, akawa amekaa pembeni na kuongea na simu. Oya, Jerry vipi jamangu? Oya safi vipi? Aisee poa mwanangu, kuna taarifa hapa ambayo nataka nikwambie. Nzuri au mbaya? Sio nzuri hata kidogo. Kwa nini? Hebu niambie mwanangu, shida ni nini? Ni taarifa kuhusu Stella. We, Stella kafanya nini? Stella kafanya nini? Usiogope. Ila una jukumu unapaswa ulifanya haraka iwezekanavyo. Hebu oya niambie basi, Musa, niambie basi amefanya nini Stella? Stella anaolewa usiku wa leo, anaondoka. Nini? Ndio hivyo ninavyokuambia, mwanaume yuko mpaka nyumbani kwao sasa hivi. Mwanaume mwenyewe haraka sana hapo anaongea na Stella ataondoka. Anapelekwa huko ndo anaolewa hivyo. Oya wewe Musa, acha basi kunitania isi. Acha. Nisikilize, nisingekupigia simu muda huu. Mimi huwa sitaniani na wewe utani kama huu. Taarifa nilipozipata zina uhakika sana. Kwa hiyo kama una kitu cha kufanya, fanya haraka hapo hata tukalianzishe pale, ili mradi tuweze kumuondoa yule mwanamke pale nyumbani. La sivyo anaweza akaolewa na akipelekwa huko ndo tutakuwa umeshampoteza. Oya, sikiliza basi. Sikia mwanangu, tunafanyaje sasa hapo? Hatuwezi kuongea kwenye simu mambo kama hayo. Wewe fanya utaratibu uje hapa haraka sana. Uje hapa kwangu alafu tutajua tunafanyaje. Basi poa, nakuja hapo sasa hivi. Nachukua boda mapema hapo naingia hapo kwako. Naam, bana msikilizaji. Pale sasa Jerry alitoka kule kwake. Moja kwa moja alikuja mpaka pale nyumbani kwa kina Musa usiku huo huo. Wakati huo mama hawa wa Mbeya walikuwa wameshaondoka, wamerudi nyumbani kule, wametulia katika nyumba ya Mama Nuru pale, kwa sababu Mama Nuru ndo alikuwa sasa kama ndo kitovu cha umbea mtaa mzima. Wakishakutana, wakishapata umbea huko na huko, sehemu ya kujadili na sehemu ya kuchanganua siri zao zinazohusiana na umbea, namna ya kupangilia maumbea yao, walikuwa wanayafanyia pale kwa Mama Nuru mara kwa mara. Basi walikuwa wamekaa pale. Walikuwa wakitoroka kidogo, wanaingia kwenye nyumba zao, kina Mama Fadhili na Mama Dastan wanaenda wanaangalia watoto haraka, wanarudi pale pale. Hapo sasa walikuwa wanajua kabisa wameshalitibua kule kwa Musa, na muda wowote pale nyumbani kwa kina Stella, kwa kina nyumbani kwetu pale linawaka jambo la kuwaka. Msikilizaji, mimi hapo niko ndani natishiwa na mama yangu kwamba lazima niolewe. Yule mkaka watu yuko pale nje na baridi sasa, usiku ulikuwa umeshaingia, Temba yuko pale nje tu. Kule nyumbani sasa kwa kina Musa, wakati Musa akiwa yuko kwenye geto lake, baada ya dakika chache sana Jerry naye mpenzi wangu naye mpenda sana alikuwa ameshafika. Yuko pale nyumbani. Anakuwa anapiga story sasa. Oya, hebu niambie mwanangu Musa, mambo uliokuwa unaniambia ni kweli au ulikuwa unanitania? Jerry, nisikilize nikwambie. Jerry bwana, hii taarifa nimeipata kwa mama zetu wa Mbeya hapa mtaani, tunawajua vizuri. Na hii taarifa haiwezi kuwa ya uongo. Na kwa mazingira ambayo waliokuwa wanapitia Stella pale nyumbani kwao na mama yao jinsi ambavyo tunavyomjua, hashindwi kumlazimisha yule mtoto aolewe. Sasa yule demu wako jua kwamba anakukubali sana na wewe unamkubali.
Ndio maana nimeamua kukwambia. Mimi ungekuwa humpendi nisingekwambia. Ningeachana nawe, lakini najua unampenda sana. Sasa hapa tunapaswa tufanye mbinu yoyote ile ili tuhakikishe kwamba yule mwanamke leo haolewi. Na tunavyoongea hapa hatujui kama yupo au tayari ameshaondoka. Oya wewe. Musa, hebu sikia. Musa, unajua mimi nitaua mtu. Nitaua mtu haki ya nani? Huyo mwanaume wake yuko hapo nyumbani? Yuko hapo nyumbani kwao? Yuko hapo mpaka sasa hivi nimeambiwa. Oya. Hebu sikia, sasa yule mtoto na Eseda. Sasa tunafanyaje Ese kumtoa kwanza pale? Issue ya msingi pale tufanye utaratibu wa kumtoa kwanza. Nimejaribu kumpigia simu, imekuwa inaita haipokelewi. Atakuwa amewekwa kitimoto sana pale. Kwa hiyo anashindwa hata kupokea simu. Mimi mwenyewe nimejaribu kupiga, nimeona hapokei aisee. Ndio maana na mimi hapa hii nimechanganyikiwa zaidi aisee. Sasa sikia nikwambie kitu. Tunachopaswa kukifanya hapa, Jerry, unajua ni nini? Tunapaswa tujenge utaratibu wa haraka sana hapa, twende tukamtoe pale kwao. Alafu tukimtoa tunampeleka wapi? Tutamficha mahali popote. Sasa pale kwao tunamtoaje? Sikiliza nikwambie. Pale hatushindwi kumtoa. Tutacheza akili moja kubwa sana. Akifanikiwa kutoka tu, tutakuwa tayari tumeshafanikiwa kumtoa pale. Tutawaacha pale na huyo mwanaume akileta za kuleta, hata kumbonda tutambonda, lakini tuhakikishe kwamba tunamtoa Stella pale nyumbani, tumtoroshe pale asije akaolewa. Oya mwanangu, huo ndo unyama mwanangu. Sasa hapa tunafanyaje hapo sasa? Nipe akili sasa ili tuweze kumtoa pale haraka iwezekanavyo. Msikilizaji, walikuwa wanaongea pale sasa kule nyumbani kwake Musa akiwa na mpenzi wangu Jerry, mwanaume niliyempenda sana. Walikuwa wakizungumza sana jinsi gani ambapo anaweza kuja pale kwangu kunitoa. Mimi kule ndani niko kitimoto, sijui ni nini la kufanya. Muda unazidi kwenda, akili yangu inazidi kuchanganyikiwa, machozi yangu yanazidi kububujika pale ndani, nikilia kwa jinsi ambavyo mama pamoja na dadangu wanavyonisisitiza kwamba lazima niolewe. Mawazo yangu haraka yaliruka sana kwa mpenzi wangu Jerry, nikiwa nawaza, je, nitaondoka hapa bila Jerry kujua? Simu yangu siruhusiwi hata kumtumia message. Niolewe, Jerry hata asijue kwamba nimeolewa. Atajisikiaje Jerry ikiwa mimi nitaolewa bila yeye kujua? Si ataona nimelisaliti penzi ambalo nilimwahidi nitampa siku zote. Machozi yalikuwa yakinibubujika sana pale ndani. Naam bwana msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili, ndipo hapo tunapoishia. Swali ni je, Jerry pamoja na Musa watafanikiwa kumtoa mwanadada Stella kule nyumbani kwao ili aweze kuacha kuolewa, au ni nini kitaendelea? Vipi umbea wa kina Mama Nuru utaleta manufaa yoyote? Na vipi kuhusu Temba? Kijana Temba atafanikiwa kumchukua Stella na kuondoka naye? Hayo na mwingine mengi, tukutane katika sehemu ya tatu. Wako mimi BHB wa makala simulizi, nikikuaga lakini nikiendelea kukwambia endelea kubaki na mimi. Hapa ndipo mahali salama kabisa pa kupata simulizi ambazo ni nzuri na zenye kuvutia, zenye utulivu kabisa. Naendelea kukukumbusha pia kwamba nje ya simulizi hii kuna kigongo hicho lazima tukimalizie. Endelea kubaki na mimi. Bye bye hadi wakati mwingine.